Ni siku nyingine tena tunakutana hapa Real Media kuhakikisha kwamba tunakupatia kile kilicho bora, na hapa ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Dar es Salaam Young Africa ambao utachezwa siku ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili. Kumbuka Yanga inaongoza ligi kwa pointi 35 na imecheza michezo 13. Leo itakwenda kucheza mchezo wa 14 huku watani zake wa jadi Simba Sport Club ambao wao wamecheza mchezo wao juzi tu hapo wamecheza mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons ambapo waliweza kupata ushindi wa bao 1-0, goli hilo likifungwa dakika ya 60 na Meddie Kagere kwa mkwaju wa penati. Dar es Salaam Young Africa leo wako kibaruani. Wanacheza dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambao wametoka kumfunga walitoka kumfunga Simba pia. Kuna mchezo ambao walicheza kutoka kufunga Simba katika jiji la Mbeya, jiji la Mbeya ambapo waliweza kupata goli 1-0. Leo Mbeya na Dar es Salaam Young Africa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia pamoja na kuifunga Simba, Mbeya City walimfunga Ruvu Shooting. Kwa hivyo ana mfululizo wa mechi mbili Mbeya City kuweza kushinda. Baada ya kumfunga Simba tarehe 17 mwezi wa kwanza, ameweza kumfunga Ruvu Shooting tarehe 20 mwezi wa kwanza. Lakini kabla ya hapo pia alicheza na Polisi Tanzania, Mbeya City alitoka draw ya kutokufungana, na alicheza na Coastal Union mechi kabla ya Polisi aliweza kufungwa bao 3-2. Lakini kabla ya hapo alicheza na Azam FC, Mbeya City aliweza kutoka draw ya 2-2. Hiyo ndio michezo mitano ya Mbeya City ambapo ameshinda michezo miwili, amedraw michezo miwili, amefungwa mchezo mmoja. Leo hii Mbeya City anakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africa baada ya kukutana na Ruvu Shooting na kushinda. Sasa Dar es Salaam Young Africa yeye alicheza mchezo wa mwisho tu hapa ambao aliweza kucheza mchezo huu wa mwisho alicheza na Polisi Tanzania ambapo alishinda bao 1-0. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa kwanza. Lakini kabla ya mechi ya Polisi alicheza na mechi na Coastal Union, alicheza kushinda bao 2-0 pale mjini Tanga. Lakini kabla ya hapo Dar es Salaam Young Africa alicheza na Dodoma Jiji, alipata ushindi mnono wa bao 4-0. Alicheza pia na Biashara United, alishinda bao 2-1. Pia alicheza na Tanzania Prisons ambao wao wajelajela wamecheza na Simba juzi kufunga bao 1-0, goli la penalti likifungwa na Meddie Kagere. Yanga walishinda mchezo huo mwaka jana, walishinda bao 2-1. Hiyo ndio michezo mitano ya Dar es Salaam Young Africa ambapo katika michezo hiyo mitano ameshinda michezo yote mitano ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Sasa leo hii Yanga anakwenda kucheza mchezo wake na Mbeya City ni mchezo wa 14 wa ligi ambapo Simba ameshacheza michezo yake 14 na yeye leo anakwenda kucheza mchezo wa 14 na Mbeya City. Akitoka mchezo huo na Mbeya City atakwenda kucheza mchezo na Mtibwa, itakuwa tarehe 23 mwezi wa pili pale mkoani Morogoro. Lakini pia tarehe 27 Dar es Salaam Young Africa atacheza na Kagera Sugar akiwa nyumbani dimba la Benjamin Mkapa. Atacheza pia na Geita Gold Mine tarehe 6 mwezi wa tatu akiwa ugenini mjini Geita. Atacheza pia mechi na KMC tarehe 16 mwezi wa tatu akiwa nyumbani pia jimba la Benjamin Mkapa. Hizo ndio mechi tano zijazo za Dar es Salaam Young Africa ambazo kama nilivyoweza kutajia na pamoja na tarehe. Lakini mechi tano zijazo za Mbeya City ni kama ifuatavyo. Yeye Mbeya City kwenye ligi kuu atacheza mchezo na Namungo tarehe 21 mwezi wa pili. Akitoka hapo atakuwa ugenini. Akitoka hapo atacheza na Tanzania Prisons wa Jelajela, atakuwa ugenini pia, atakuwa tarehe 27 mwezi wa pili. Pia tarehe 5 mwezi wa tatu atacheza na Mbeya Kwanza, kwa hiyo itakuwa ni Mbeya Derby kule mjini Mbeya. Lakini baada ya hapo atacheza mchezo na Kagera Sugar akiwa nyumbani Mbeya. Hiyo itakuwa tarehe 12 mwezi wa tatu, na dabi ya Mbeya Kwanza, Mbeya City, ya Mbeya itakuwa tarehe 5 mwezi wa tatu. Hizo ndio mechi tano za Mbeya City zijazo. Mechi tano za Mbeya City zijazo. Baada ya leo akicheza na Dar es Salaam Young Africa atacheza mchezo na Namungo, Tanzania Prisons, Mbeya Kwanza itakuwa tarehe 5 mwezi wa pili. Lakini atacheza pia na Mbeya City, atacheza pia na Kagera Sugar mjini Mbeya, pia atacheza na Geita Gold Mine tarehe 2 mwezi wa 4. Hizo ndio mechi tano zijazo za Mbeya City. Sasa tunakwenda kuangazia klabu ya Yanga zaidi ambao watacheza leo mchezo wao, lakini katika ligi wao wanaongoza ligi wakiwa na pointi 35. Kwa hivyo wakiweza kishinda leo basi watakuwa na pointi 38 na wakiwa wamecheza michezo 14. Kama leo wanaweza kushinda, lakini kabla ya mechi hiyo, kabla haijachezwa, yeye ana pointi 35 akiwa na magoli 23 akifungwa magoli 4 pekee.
Sasa tunaangalia kikosi cha Yanga ambacho hiki tunaangalia wale wachezaji ambao waliingia katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, wachezaji ambao wamesajiliwa msimu uliopita wa Yanga. Kuna Jesus Moloko alitoka free agent akuja Dar es Salaam Yanga Afrika, lakini pia kuna Bangala Yannick Litombo alikuja naye kama mchezaji huru kutoka FAR Rabat nchini Morocco, lakini kuna mchezaji pia Lydia Ucho alikuja kutoka Misri, Lali Makasa akija akijiunga na Yanga. Lakini kuna mchezaji pia Djigui Diarra ambaye ametoka Stade Malien akijiunga na klabu ya Yanga. Lakini kuna Mayele Fiston yeye akitokea klabu ya AS Vita akijiunga na klabu ya Yanga. Hao ndio wachezaji ambao walitua katika kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini tunaangalia wachezaji walioondoka katika klabu hiyo ya Yanga. Kuna Abdul Razak Fiston, huyu kaenda klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco kujiunga na Tuisila Kisinda, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini kuna mchezaji mwingine pia anaitwa Sapong Michael Sarpong, yeye ametoka klabu ya Yanga ameelekea kule Al Nahdia. Lakini pia kuna Kisinda Tuisila yuko zake Berkane nchini Morocco. Pia kuna Niyonzima ambaye aliondoka akistaafu, aliondoka kwa heshima, lakini bado anachezea mpira, anacheza klabu ya AC Kigali. Pia kuna Shikaro Faruku Mkenya, huyu alitoka Dar es Salaam Yanga Afrika, alikuwa golikipa lakini amejiunga na klabu ya KMC. Kuna Gilash Yipe, huyu alitoka hapo free agent akijiunga na klabu ya Al Ahly. Kwa hiyo hao ndio wachezaji walioondoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini pia kuna mchezaji mwingine hapa aliondoka, huyu ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe ameondoka na kujiunga klabu ya TP Mazembe. Lakini pia kuna mchezaji mwingine hapa anaitwa Chico Ushindi kutoka pale Kongo, kutoka klabu ya TP Mazembe ambao wamefanya transfer exchange na Mukoko Tonombe amekuja Dar es Salaam Yanga Afrika pia katika kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, anaitwa Chico Ushindi. Nafikiri leo ataweza kuonekana. Lakini hata ukiangalia pia mechi zilizopita za Yanga pia unaweza kuona Chico Ushindi naye kuna mechi aliweza kucheza huyo Chico Ushindi katika mechi na Polisi. Pia unaweza kuona katika lineup ambao waliweza kucheza, ambao waliweza kucheza pia hapa tuone lineup, lakini nafikiri huyu Chico Ushindi aliweza kucheza pia katika hiyo mechi iliyopita. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye, tukutane katika wakati mwingine katika video zingine, na pia usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media. Bye bye.